Kwingineko, ulimwengu mzima unaadhimisha miaka 100 tangu kuweko kwa vita vya kwanza vya dunia vilivyofanyika miaka 1914. Humu nchini maadhimisho hayo yaliandaliwa katika kaunti ya Taita Taveta na kuvutia watu wengi. Hata hivyo, wajukuu na vitukuu wa wanajeshi walioshiriki vita hivyo wanadai kutotambuliwa na serikali ya Uingereza na hata ya Jamhuri ya Kenya. Lofty Matambo na taarifa hiyo.
Mamia ya wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, maeneo mengine nchini, pamoja na wageni kutoka mataifa 10 ya kigeni wakiukwea mlima wa Salaita. Hapa bendera za mataifa ya Kenya, Uingereza, Afrika Kusini, Australia na Nigeria zilipandishwa kuonyesha mapatano yaliyoko sasa na kuzika tofauti za kivita zilizokuweko wakati wa mapigano ya vita vya kwanza vya dunia, ambapo Waingereza walishikilia hatamu mlima huu kwa miezi 20 mtawalia. Katika makaburi ya wanajeshi waliofariki eneo la Mwakitau, Voi, Commonwealth na Railway Bridge waliweka shada za maua. Wakati sherehe hizo zikiendelea, hapa Nairobi, mtaa wa Kibera, twakutana na Athman Ibrahim. Huyu ni mjukuu wa mmoja wa wanajeshi walioshiriki vita hivyo.
Babu yangu aliingia Kenya 1880s kuwa recruited na British kuja kufungua East Africa. Waliambiwa wanakuja kufungua East Africa, ndio walitoka Sudan wakaingia huko.
Anavuta kumbukumbu ya kilichosababisha vita hivyo vilivyoutikisa ulimwengu mwaka 1914 hadi 1918.
Kwa sababu Jerumani walikuwa wanatawala Tanzania, Wataliani walikuwa wanatawala Somali. Sasa hawa contingent ya jeshi ya British ya kina babu ilikuja kuwa displace hizi taifa mbili.
Mbali na changamoto hizo tele, Athmani anakiri vita hivyo vilimfaidi pakubwa Mwingereza mwenyewe. Na je, babu yake na wengine waliondoka na nini?
Walipata nothing, absolutely nothing. Walipata medali ambayo haina ladha ya kuliwa,
Na Simba.
haina ladha ya kuboresha maisha yake.
Kwa sasa Athmani na vizazi vitatu vilivyoko vimesalia na vyeti hivi na medali tu ambazo hao kama jamii ya Wanubi nchini Kenya zina umuhimu wake.
Ambar Mustafa, Shamba Pass. British waliondoka hapa bila kuwapa title deed. Hiyo ni kitu ya ajabu sana. Walipewa ardhi fake.
Sherehe hizi zinazofanyika kila mwaka mwezi wa 8 mwaka huu zinaadhimisha miaka 100 tangu mapigano hayo yaliyotajwa kuwa mabaya zaidi kuwahi kushuhudiwa ulimwenguni. Hiyo ndo imesalia kuwa historia. Hata hivyo, vizazi na vizazi vya wanajeshi waliohusika kwenye vita hivyo vimeachwa na maelfu na maelfu ya makaburi haya kama kumbukumbu. La mno ni kwamba utambuzi kutoka kwa serikali zilizopita na iliyopo haupo. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, Nairobi.